Kama mama anajaribu kuonyesha namna anavyotaka kuihuisha tasnia ya filamu, alafu sisi tungebaki tumekaa. Hata hapa ambapo sioni baadhi ya waigizaji wengine, asante sana wanamziki, sioni waigizaji wengine, mimi nashangaa wamerogwa, ni wehu, akili zao ni ndogo, kwa sababu hiki mama alichoanza kukifanya kwa tasnia hii ni kikubwa sana. Ni namna ambayo mama anajaribu kuona kwamba hii jamii ambayo ilikuwa imesahaulika, samahani kwa kusema hivyo, hii jamii yetu ya waigizaji ilikuwa imesahaulika sana. Yaani huu ni ukweli tu, kwa sababu mimi si mtu wa siasa, naweza kusema lolote kwa sababu sina ninachohofia kwenye kusema ukweli. Hii jamii yetu ilikuwa imetupwa, hakuna mtu alikuwa anaitazama. Hata ukipeleka matatizo yetu kwa viongozi wetu wengi walikuwa wanasema tutafanyia kazi, lakini mama hasemi nitafanyia kazi. Ameanza na kazi yenyewe. Alianza kwenye mikopo, sasa amekuja kwenye kuhakikisha anaitafutia jamii yetu masoko na elimu ya kutosha kwa producer wetu, waigizaji wetu, madirector na watu wote wa kada hii. Utaona leo watu wengi wamekopa, wamefanya kazi, lakini utaona leo kuna filamu moja inaitwa Royal Tour na kuna nyingine ilikuwa inazinduliwa. Hivi vitu haviji kwa bahati mbaya. Kama mama angekuwa hatambui hii tasnia, jamii hii yetu tulionayo, asingeingia huko. Asingeingia huko. Kwa hiyo leo hii tumeona mama anasema mwenyewe. Unajua haya mambo hakusema waziri wala hakusema diwani, amesema mama mwenyewe kwamba sasa ataanza kwenda kwenye nchi kadhaa kuhakikisha anatujengea uwezo wa kujua mambo kadha wa kadha. Na kwa kuanzia akasema specific, nitaanza na waigizaji. Ukiona mwigizaji hatoki akasema huyu maana yake ni mwenda wazimu, mwehu. Ni hivyo tu. Hana jina zuri la kumwita mtu huyu ambaye hawezi kusema mama asante. Ndio maana tumesema wasanii wanaongea. Wanaongea nini? Wanamuonyesha mama kwamba ulichofanya sio kidogo. Yaani hata kama kingekuwa hakitekelezeki, kule kusema tu ni uthamani mkubwa sana kwa tasnia yetu. Ameeleza mwenyekiti wa chama cha waigizaji hapa kwamba yeyote atakayeanza kuambatana na mama, sisi tutamtazama kama mwenzetu aliyeenda kuchukua elimu fulani ambayo itakuja kuifaa tasnia yetu. Hakutakuwa na mtu atakayesema kwa nini huyo? Kwa nini wewe? Tutakushambulia utasambaratika. Tutakushambulia utasambaratika. Yeyote atakayechaguliwa, na bahati nzuri hatujui hata ni nani anachagua. Yeyote atakayechaguliwa, maana yake serikali na watu ambao mama amewaamini kufanya hii kazi watakuwa wamemtathmini huyu mtu, wameona huyu mtu akienda anaweza kujifunza na akija akaja kuifundisha jamii kubwa ambayo iko hapa. Kwa hiyo sisi mama tunamshukuru kwa namna ya pekee sana. Unajua uzuri wa hili jambo, hili jambo sio la kisiasa, halina siasa hili. Unajua kuna mambo yakisema unaona kabisa hii jambo limekaa kisiasa. Hili jambo halina siasa hili. Wewe unaweza kubaki na chama chako ulichonacho ili mradi ni wa kwetu. Kama kuna fursa hii mama akasema tutaenda na wewe wa kile chama cha ubwabwa, kinaitwaje? Chama cha ubwabwa. Ukienda utakuja kutufaa sisi, wala sio chama chako cha ubwabwa. Na hata kwenye namna ya mikopo ilivyokuwa, ndio maana mimi nimejitokeza kusema mama asante. Mimi mnajua mimi sitokezagi kwenye hivi vitu. Nimejitokeza kwa sababu nimeona kila alichokifanya kwenye tasnia yetu hakikuhusisha siasa. Walikuwa wanakopeshwa waigizaji ambao wako Chadema, ambao wako NCCR, wale wakafu chama cha Lipumba, wa CCM, ili mradi uwe katika jamii hii. Sasa mtu wa namna hii usipomwambia asante utakuwa na shida. Lakini tujifunze kushukuru. Na waigizaji niwaambie mahali popote mlipo, mimi ndiye msemaji mkuu wa chama hiki Tanzania nzima. Mimi ndio msemaji wenu. Kila chama hiki kilipo kwenye mikoa 24 tulipo, tunaagiza leo kama chama cha waigizaji Tanzania, kila viongozi wa wilaya na mkoa, tokeni mtoe tamko juu ya jambo hili kubwa alilolifanya mama. Sasa mkikaa mmejifungia kwa sababu sisi tuna mamlaka ya kuwafukuza, tutakufukuzeni tu. Tutakufukuza tu.
Uende basi ukakae na jamii yako ya wahuni huko, kwa sababu sisi ndio viongozi wako. Tunakwambia hili jambo ni potential kwa tasnia yetu, linaenda kuinua tasnia, linaenda kuitangaza kimataifa ambako hatujafika. Ndugu zangu, tasnia yetu bado haifanyi vizuri huko nje, na hiki ndicho ambacho mama amekiona. Maana yake sasa hivi tunakwenda kuhakikisha tunapandisha thamani ya waandaaji wanaoandaa kazi. Hawatalipwa kama walivyokuwa wanalipwa jana, na hizo TV wanafanya nazo kazi. Waigizaji hawatolipwa kama jana, waandishi, kila mmoja. Tuna watu wengi, kuna waandishi, kuna watu wa mandhari, kuna watu wengi. Tafsiri yake ni kwamba tutakapotoka nje na mama kwenda kusoma wenzetu wanafanyeje, kuelewa wenzetu wanaandaa vipi, wanaigiza vipi, tukija hatutaigiza kama ilivyokuwa, tutabadilisha vitu vingi. Maana yake kama sisi tutabadilika, watu wa TV watabadilika. Hawatakuwa tena na mazoea ya kuwapa watu milioni 3 3 kwa watabadilika. Hutaki, tutamwambia mama, mama wewe unatupa elimu hivi, hawa hawabadiliki, bado wanatuona tuko vile vile wa mwaka 91. Vipi? Kwa hiyo ukiacha safari, lakini sasa kwa namna nilivyosikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais, ni kama tasnia ya filamu imepata pa kusemea. Ukitubugudhi uwe mwenye TV, uwe mwenye nini, tunaye mama tutakayemwambia na atakushughulikia tu. Sasa utaambiwa bana, we kama umekuja kudhulumu watu wangu, serikali inafanya kazi na numbers. Waigizaji kwenye nchi hii tuna uwezo sisi wa kuamua nani awe nani kwa idadi yetu. Sasa serikali gani itakayotupuuza? Kwa hiyo mama amecheza na biti. Mama amegundua kwamba hii ni jamii ambayo ukiacha kwamba tuna produce ajira, sisi tunaisaidia serikali kutoa ajira, lakini tunaburudisha jamii, tunaelimisha, tunakosoa. Mama amegundua kwamba hii ni jamii ya kuambatana nayo. Kwa hiyo niwaombe ndugu waandishi wa habari, wakati mwingine na nyie mnapelekaga tu mambo ndio mnaruka nayo. Rukeni na habari hizi njema, msaidie vizazi. Iambieni jamii kwamba mama ameanza kusaidia watu wake kwa vitendo. Sio tu msikie pale, hey, imekuwaje, hey, Shilole kamwacha mmewe, hey, mmewe kaenda Tamwa. Hayo ndio mnayapenda nyinyi. Pelekeni habari hizi njema. Hizi ni habari njema. Sasa kama mtu hawezi kusema habari njema hizi, ole wenu, na nitapitia kila chombo. Ole wenu. Hii habari inatakiwa ikatrendi kwa sababu ni habari ya nchi, ni habari kubwa inayokuja kuleta matumaini kwa watu waliokata tamaa. Nyie mnataka eti mtu aliachwa na mkewe wakagawane mali sijui nani. Acheni hayo mambo waandishi, hamwambiwage haya maneno. Acheni, acheni haya mambo, pelekeni habari njema kwa jamii. Nikikuta mwandishi yoyote hajapeleka habari hizi njema, tukikutana mtaani nitakuamba makofi. Ili niwaambie kabisa. Asanteni sana.
Chuchu atafuata hapo. Mama Natasha, tafadhali sogea pale baada ya wawili hao.
Kwa jina naitwa Chuchu Hans, ni mwigizaji lakini pia ni producer, lakini pia ni mwanamke, ni mama. Mimi sitakuwa na mengi sana kwa sababu viongozi wameshaongea sana, ndugu waandishi, lakini kikubwa ni kwamba tunamshukuru sana mama kwa kutuona na kwa tamko alilolitoa, kiukweli limetupa nguvu sana. Mimi siku ile nilikuwepo, yaani kama kamera zingekuja kwangu sijui ingekuwaje, jinsi furaha ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo niseme tu kwa upande wenzangu wasanii, kwa ambaye atajaliwa kuteuliwa, hii ni chance nzuri sana, ni opportunity kubwa sana, naomba tuitumie tukajifunze vitu vikubwa huko na tuje tuwakilishe Tanzania yetu. Ni hayo tu, nawapenda sana. Asante sana mama. Mama.
Waandishi wa habari nawapenda. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Susan Natasha Lewis, ni mwigizaji kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie, ni script writer, ni nanakilisha sauti kutoka kwenye lugha za wenzetu kuingiza kwenye lugha ya Kiswahili. Pia ni MC na fashion designer. Niko kwenye filamu kwa miaka zaidi ya 25 na katika muda wote huo Kiukweli, honestly, sijawahi kusikia tamko ambalo mama amelitamka juzi. Ni tamko ambalo linatia furaha, linaleta raha na linafikirisha pia. Kwa miaka yote hiyo sijawahi kusikia hata siku moja msanii yote wa Tanzania kutoka Bongo Movie anaenda Ulaya kwenda kusoma au ametafutiwa na serikali mahali kwenda kusoma. Sana sana tumefanya crash courses pale University of Dar es Salaam za muda mfupi mfupi tu, lakini kusema kwamba kwenda sasa kupata yale mafunzo kiukweli kabisa ya filamu hatujawahi. Lakini tamko la mama limenyanyua vitu vipya katika mioyo yetu, limenyanyua kwamba kumbe filamu ni bora, kumbe filamu inaweza ikasomwa, unaweza ukasomeshwa na serikali, na mama mwenyewe anaenda kutafuta hizo nafasi. Hebu imagine ni furaha kiasi gani ambayo sisi kama tasnia tunayo. Tunasema mama, tunashukuru na tunakupenda. Na hii si kwamba marais waliopita hawakuwa na hii nafasi au hawakutaka au hawakutujali, lakini mimi nasema kwamba muda wa Mungu ni huu, wakati wa Mungu ni sasa. Kwa hiyo Mungu kwa hiyo rais wetu Mama Samia tunakwambia tunakupenda, tunashukuru, tuko naye na tunatamba na wewe. Tutaendelea kukuunga mkono, tutaendelea kukuunga mkono katika kila jambo, na tunasema asante sana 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 kwa kile ambacho umetufanyia. Na kutoka na mama kuna vitu viwili. Hao ambao watapata bahati ya kusafiri na mama, kuna kujifunza kwa namna mbili. Unaweza kujifunza kwa darasani, lakini pia kujifunza kwa kuangalia. Kwa hiyo wanapokwenda wanaenda kupiga mswaki macho. Kwa hiyo macho anapopiga mswaki, akili pia inapokea, tutakwenda kubadilika kama ambavyo Mafufu amesema. Kwa hiyo mama, tunasema asante sana, tunakupenda na tuko pamoja na wewe. Na kama tamko letu linavyosema, kauli mbiu yetu inasemaje? Nikunong'oneze
Mtonye mwenzio. Mama tena.
Amina.